Crowns and worship you.
Amen. Naomba tuelekezee watoto wetu mikono, tuombee baraka. Baba, asante. Watoto, funga macho kabisa, inua mikono yako. Tunakushukuru Mungu mwenye uwezo, Mungu mkuu. Asante kwa baraka ya watoto Bwana. Uzao wa tumbo ni baraka kutoka kwa Bwana. Ninawaombea Bwana kwa jina la Yesu Kristo kwamba watabarikiwa kwa nchi, watakuwa wakuu. Ninaomba kwamba watahifadhika. Naomba hata haya majira wakijiandaa kurudi shuleni, Bwana ukawalinde, ukawa ni muhula wa ushindi mkuu kwa maisha yao, na ufunika damu Yesu Kristo, wakalindwa mchana na usiku. Mwovu shetani asione hata mmoja. Naomba hakuna mmoja Bwana atakuwa mdhaifu, hakuna mmoja atakuwa mgonjwa, hakuna mmoja atapatana Bwana na mambo maovu. Ninawaombea ulinzi utokao kwako. Naomba ndoto zao zitatimia, ukawape hekima itokao kwako, watakuwa wa kwanza na si wa mwisho. Naomba wazazi wao Bwana hawatakosa mali ya kuwalea. Naomba kwamba Bwana chochote ambacho wanahitaji kitapatikana. Upon the mountain of the Lord shall be provided. I give you glory, I give you honor, I give you praise. Asante Bwana, tukisikia neno lako, naomba ukawape uwezo wa kupata na kushika na kutukuza na kuinua. Upokee sifa zote kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Amen. And God is able, 1, 2, 3, go all of us.
God is able
To make all grace abound towards me, that I
always having all sufficiency
in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi tena. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu kwa Mungu. Amen. Asante. Pengine niulize ni nani amebeba Biblia, amebeba kalamu, amebeba daftari leo? Zote tatu. Kuna mtu ananidanganya hapa. Uko na Biblia, uko na kalamu, uko na daftari. Uko na zote tatu. Kweli? Na ni nani ako na mbili? Uko na kalamu na daftari at least. Nani ako na moja? Uko na kalamu peke yake ama Biblia peke yake? Nani hana chochote? Hujabeba tu, ni wewe tu. Umebeba wewe na akili yako utashika. Si uko na akili, unaweza ukashika na akili. Sasa tulisema ukienda shule unabebanga mfuko, si ni kweli? Nani wanasahau bag? Ukienda shule unabeba, unaenda unasema umesahau vitabu. Sasa ukija kanisani huu unabeba Biblia na kalamu na kitabu mahali pa kuandikia, si ni sawa? Sema amen kama unapenda hiyo. Kitu ambacho umeandika wewe unakumbuka kwa haraka, na neno la Bwana litakusaidia sana. Amen. Kwa hivyo sasa hivi tunaenda tuketi na wazazi wetu na tutulie, tusikize neno vizuri, na Bwana atatubariki. Hakuna kurandaranda. Amen.
Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship. Oh, glorious God, oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Asante kwa Bwana. Wapigie kwa makofi mazuri wanakwaya tunapenda na nafasi hamtasaidika. Na ninafurahia kuona nyinyi wote. Asante sana kwa kupata nafasi kuwa kwa nyumba ya Bwana. Utabarikiwa sababu umekuja. Amen. Sema amen. Na ningependa kabla hatujaketi usalimiwe jirani yako karibu na wewe, mkono wa kulia, wa kushoto, umwambie karibu kwa nyumba ya Bwana. Mwambie utabarikiwa sababu umekuja. Amen. Na kama kuna kiti kiko mbele, naomba ukisongee, tutashiriki neno la Bwana kwa ufupi. Sababu najua kuna watu wengi Wengine wamekuwa na program watakuwa na kuchelewa, nao pia waweze kupata nafasi. Amen. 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 Hizi viti. Asante, asante sana. Oh, thank you, Lord Jesus. Nafurahia kuona nyinyi wote mara tena. Nyinyi ni watu wa maana sana. Amen. Huu mwaka kuna mabadiliko kidogo. Ibada zetu zitakuwa zinaanza mapema, tunamaliza mapema. Hapa Nyali West tutakuwa tunaanza saa 3. Exactly yale masaa tumeanza. Officially kwaya wanasimama saa 3:30 hapa na Bwana anatubariki. Lakini ibada tunaanza na maombi saa 2:30. Tunaomba mpaka saa 2:45, kisha tunafungua maombi, ibada inaanza. Amen. Hiyo ni hapa, ile mingine nitakuwa clarify tukimalizia malizia. Kwa sasa hii acha tuende kwa neno la Bwana. Deuteronomy chapter 28, a very common verse. Nena, nena, nena na moyo wangu. Nena, nena, nena. And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandment which I command you thee this day, that the Lord thy God will set thee high above all the nations of the earth. And all these blessings shall come upon thee and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. Blessed shalt thou be in the city, and blessed shalt thou be in the field. Ningependa turudi Joshua chapter 1. Joshua chapter 1. Verse 1, and after the death of Moses, Joshua the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke unto Joshua, son of Nun, Moses' minister, saying, Moses, my servant, is dead now. Therefore rise, go over this Jordan, and thou and all his people, these people, unto the land which I give unto you, even unto the children of Israel. Every place that the sole of thy feet shall tread upon, that have I given unto you, as I said unto Moses. Verse 5. There shall be no man be able to stand before thee all the days of thy life. As I was with Moses, so shall I be with thee. I will not fail you, nor forsake thee. Be strong and of good courage, for unto these people thou shalt divide the inheritance. Verse 8, this book of the law shall not depart from your mouth. Thou shalt meditate on it day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then you shall make thy ways prosperous, and you shall have good success. Verse 11. Verse 10, and Joshua commanded the officers. Acha nisome verse 12. Verse 12 and 13. And the Reubenites, Gadites, and the half-tribe of Manasseh spoke to Joshua, saying, Remember the word which spoke with Joshua, saying, Remember the word which Moses, servant of the Lord, commanded you, saying, The Lord your God has given you rest and has given you this land. Your wives, your little ones, and your cattle shall remain in the land which Moses gave you on this side of Jordan. But you shall pass before your children armed, all the mighty men of valor, and help them until the Lord has given your brethren rest, as he has commanded you, and they also have possessed the land which the Lord your God has given them. Then you shall return unto the land of your possession and of your possession and enjoy it, which Moses The Lord's servant gave you in this side of Jordan towards the sunrising. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Bwana abariki somo la neno lake. I want to entitle this message The Gateway to Your Supernatural Success. The Gateway to Your Supernatural Success. Ama njia ama malango ya kustawi kwako zaidi kwa njia ambayo ni ya kiungu. Amen. Na ningependa nikukumbushe jambo, sometimes huwa nashangaa. Nakumbuka ibada ambayo nilihubiri ya mwisho wa mwaka, nilianza na kuambia neno la Bwana, something about the word, na nikamalizia kukuambia kuhusu jambo la neno. Sikujua kama itakuwa ni mwaka wa neno. Na so huu ukiwa mwaka wa neno, kuna mambo ningependa tuanze kujifundisha ama kuyajua. Na nitaanza tu hapo kuambia chochote Bwana atakupea, atakupea in form of word. Hallelujah. Na chochote ambacho utahitaji kwa hii dunia ama kwa hii maisha, Bwana mara nyingi anaipeana in form of word. Na kisha ukiipokea in the realm of the spirit, sababu neno la Bwana linathibitishwa mbinguni, unaweza ukakipokea katika ulimwengu wa halisi. Amen. Na kwa hivyo kuna mambo kadhaa ningependa tuangalie hapa straight to the word. Maandiko inasema in Deuteronomy 28 kwamba inasema hizi baraka zote, inasema it shall come to pass, itakuwa kwamba kama utatii na kushika sauti ama amri za Bwana kwa bidii. Number one, kwa bidii. That you may observe to do. Hiyo word, underline that word, observe to do. According to observe to do all his commandments, then the Lord your God shall set you high above all nations of the earth. Hiyo statement, acha turudi pale Joshua anaambiwa hiki kitabu cha Torati ama cha sheria kisitoke kwa mdomo wako, kwa kinywa chako, kitafakari mchana na usiku. Kwa hivyo hii anamwambia kisitoke kwa kinywa chako. Deuteronomy nao anaambiwa kile ambacho kimeandikwa utafakari, that you may observe to do, ili umakinike kutenda. Na Joshua pia anaambiwa baada ya kutafakari kisito mchana na usiku, ili pia utazame ama uangalie utende according to all that is written on it. Na Joshua anaambiwa kisha utafanya njia zako ziwe za kufanikiwa na utakuwa wa kustawi zaidi. Naye Kumbukumbu anatuambia kwamba ukifanya hivyo Bwana mwenyewe atakuinua juu zaidi ya mataifa wote wa ulimwengu. Haleluya. Kwa hivyo kuinuliwa kwako juu ya mataifa yote ya ulimwengu, kufanya njia zako ziwe za kufanikiwa, zimefungiwa katika neno la Bwana, na ambalo ni kusoma na kutafakari na kutafakari neno la Bwana na kulitenda mia kwa mia. Haleluya. Na kwa hivyo ukijua hivyo, utapenda neno la Bwana, utalitafuta na utafakari ili litendeke kwa maisha yako, ili uweze kufanya njia zako za kufana, ili Bwana akuinue juu zaidi ya mataifa wote yote ya ulimwengu. Naanza nikufundishe kitu kidogo hapa kwamba wakati unasikia kupokea na kutafakari neno, nataka nikuonyeshe kitu. Kama kitu waamini jambo na ile jambo linene, ile kutafakari tunasema neno la Bwana ni kulitafakari vile unajua, na pia wakati unalisema, kwa mfano kama hii God is able, unafikiria kwamba God is able, si kusema tu ikitoka, na wakati unaisema kuna kitu inaumbika kwa moyo wako, hata kama hukuwa na imani, wakati umeanza kuisema, wakati umeanza kumeditate neno na kulisema na kulisema, somehow imani huwa inaumbika, na imani ikiumbika unaanza kuamini ile neno, na imani ikiumbika, kile kinafuatia ni uwezo wa kuchukua hatua, to act. Hiyo ndio inaitwa observing to do. Unaanza kutendesha, na ukichukua hatua unapokea matokeo, na ukipokea matokeo, ile cycle unaweza ukairudia tena, sababu umejua na ukirudia tena unapokea matokeo mengine pia ya sawa, na ile process unaanza kuwa ni cycle of success, success, success. Na wakati umeanza cycle ya kufanikiwa, kufanikiwa, unaanza kustawi sababu njia zako ziko na mwangaza. Amen. Na kwa hivyo ndio tunaambiwa Kwamba kitabu hiki kisitoke kwa kinywa chako, ama hii neno isitoke kila wakati, iweke kwa kinywa, si kwa kichwa. Wakati unasoma Biblia ukisoma kwa kichwa, pia isome kwa neno, kwa kinywa uitamuke, kwa maana ukiitamuka kuna kitu inaumbika. Wakati sasa nikuambia jambo, ona mwalimu akifundisha kitu huwa ni rahisi kumaster kuliko yule ambaye amejua. Wanafunzi wakienda wakidiscuss kitu, akiongea huwa inaumbika kwa urahisi. Na kwa hivyo kila mara ukichukua neno la Bwana na uisemee back to you, si kuiongea tu, baada ya kuiongea kwa mdomo wako, kuna kitu inatendeka ambayo si ya kawaida, ina download to your spirit. Amen. Na kwa hivyo inakwambia kwamba hii neno hata si ile tu pastor anafundisha, hata wewe utaenda zaidi ujisomee na utafakari na utafute zaidi, kwa maana pale it is a manual, ndicho kitabu ambacho kimefungiwa ufanisi wako mkubwa ambayo si wa kawaida. Na so kama ni manual, kama ndio manual, inamaanisha kwamba hii manual tunafaa tuifuate 100% na tuifuate kwa umakini kama tutapokea matokeo. Ningependa nikuonyeshe jambo hapa. Joshua anaambiwa kwamba Moses my servant is dead. Na kwa hivyo anaambiwa kwamba number one, be strong and of good courage. Kama utafika mahali Bwana alitamani ufike, kama utapokea kile Bwana amekuahidi, jambo moja utahitaji ni kuwa hodari na kuwa na moyo wa ushujaa. Haleluya. Na kwa hivyo kama utakuwa na hodari na moyo wa ushujaa, kisha Mungu anamwambia kama vile nilikuwa na Musa ndivyo nitakuwa na wewe, sitakuacha, sitakupungukia. Na mimi nimekuja na kuambia neno la Bwana kwamba Bwana hatakuacha, hatakupungukia. Na anamwambia hakuna mtu ambaye atasimama mbele zako siku zote za maisha yako. Ayayayaya. Hiyo ni nzuri na ni neno lako kwamba hakuna mtu ambaye atasimama mbele yako kukuzuia siku zote za maisha yako. Huu mwaka wa 2026 natangaza kwamba hakuna mtu ambaye atasimama mbele zako kukuzuia. Hakuna nguvu za giza zitasimama kukuzuia zifaulu. Hakuna wachawi ambao wanazuia watu watakuzuia huu mwaka, kwa maana Bwana ako na wewe, hata kuacha hata kupungukia. Kitu unahitaji ni kuwa na imani kubwa kwamba Bwana ako na mimi, hata niacha hata nipungukia, hata nikitembea mchana na usiku Bwana ako na mimi, hata nikipita katikati, in the shadow of death the Lord is with me. Daudi anasema sitaogopa hata nikipita katikati ya uvuli wa mauti, kwa maana kuna kitu anajua. Anasema kwa maana Bwana yunami. Ukijua Bwana ako na wewe, utatembea na ushujaa, utatenda mambo na ushujaa ukiwa unajua Bwana, naamini neno lako. Joshua chapter 6 verse 1 na 2 inasema Jericho was tightly shut. Na kisha wakati imefungikana, Bwana akamwongelesha Joshua akamwambia, kumbuka, acha nikuonyeshe jambo, turudi pale mwanzo nilianza kuambia kwamba Mungu anakupea in form of word everything. Kwa hivyo amempea Jericho in words, in word. Amemwambia tazama, nimepeana Jericho mikononi mwako na wafalme wake na mfalme wake na wapiganaji wake hodari. Hiyo ni word, hiyo ni neno, si ni kweli? Kwa hivyo ni Joshua imani iumpige ndani yake kwamba kuna kitu Bwana amenipea. Kama vile nasema Bwana huu mwaka anakuinua, unaenda na hiyo neno na unachukua hatua. Ukianza chochote unaenda ukiwa unajua kuna wadi ambao unajua nimebeba, siendi tupu. Na kwa hivyo Joshua akienda Jericho, akienda kwa ile nchi, anaenda na neno ambayo anajua kile naenda na kufanya, niko na kile instruction naenda kupokea, Bwana amenipea. Na kwa hivyo wakati amefika amepata Jericho imefungwa kila mahali. Maandiko inasema malango ilikuwa imefungwa na ukuta ulikuwa mkubwa. Bwana akamuongelesha akamwambia, tazama, nimeipeana mikononi mwako. Ni kweli haifanani, lakini Bwana anakuambia tazama, ameipeana mikononi mwako. Ni kweli mwaka ufanani, lakini Bwana anakuambia tazama, ameupeana mkononi mwako akupe success. Ni kweli hali haifanani, lakini Bwana anasema huu ni mwaka wako wa kukuinua zaidi, zaidi ya mataifa wote wa ulimwengu. Na kwa hivyo akapewa maagizo. Nataka nifundishe kitu kidogo hapa.
Sababu neno la Bwana ni manual na ameambiwa, amepewa, kuna maagizo anapewa. Akaambiwa kile ambacho unaona nitakuonyesha design nyingine ambayo hujui. Akaambiwa ambia watu huu ukuta wasiwe na wasiwasi, watazunguka. Wakapewa maagizo, wakaongelesha vile alikuwa ameongeleshwa na Bwana. Akaambiwa mtazunguka. Chapter 6 yote utasoma details, sitafikia kwa wakati. Mtazunguka siku 6 na kila siku raundi moja, na siku ya 7 mtazunguka mara 7. Kisha kutoka pale mtapaza sauti na ukuta utaanguka flat. Hiyo ni maagizo ya pili. Sema amen.
Amen.
Nimekuja kukuongelesha kwamba usikie na unisikize vizuri. Kama huu mwaka utaenda mbali, kila siku enda na maagizo kutoka kwa Bwana. Usiende na maagizo ya juzi. Kuna maagizo kila siku, kuna maagizo ya kila hatua. Na ni vizuri ukuwe tayari kila wakati unamuuliza. Mfalme Daudi hakupoteza vita, lakini kila tani kushangaze mambo kadhaa. Kila wakati akianza vita alikuwa ana inquire from the Lord. Hata ile iko obvious. Amepata kila kitu imeibiwa wake na anauliza Bwana nifuate. Na ni obvious. Lakini ni vizuri ajue atafuata jinsi gani. Sema amen. Ndio anaingia kwa majaribu ya kufundisha kitu kingine ambayo iko out of context. Kuna mambo mengine Mungu anafanya ambayo ni ya kushangaza. Nisiende hivyo. Lakini anauliza Bwana, naambiwa pursue, you will overtake, you will recover. Na kwa hivyo maagizo ya Bwana ama instructions za muhimu sana, kwa maana zitakupea mwangaza kwa njia zako ambazo unatembelea. Usiende bila maagizo. Maandiko inasema hivi kwamba in Matthew chapter 25 and verse 1 hapo inaongelea the 10 virgins. Wote walikuwa ni walokole, ni watakatifu. Lakini kuna watano walienda, wakaenda na haraka bila kufuata bila kubeba mafuta. Ecclesiastes chapter 9 verse inasema uhakikishe your garment is white na kichwa chako kikikose mafuta. Na kuombea hii 2026 hautatembea bila mafuta ya Bwana juu ya maisha yako. Na your garment of salvation itakaa ikiwa pure, ikiwa white. Yaani wokovu wako utakuwa thabiti na utatembea ukiwa na mafuta ya Bwana. Hautatembea ukiwa empty ama nusu nusu. Utakuwa unajijaza kwa maombi kila wakati. Ndio hapo utaona ufanisi wa ajabu. Kwa sababu ukienda bila mafuta, wakati mwingi watu waenda bila mafuta sababu wanasema hawana wakati. Anarauka anakimbia kazi, hajapata wakati wa kujiloti. Kila wakati before uende hakikisha umejiloti vizuri. Hawa watano wakasema yeye tunachelewa na harusi, wakakimbia na taa bila mafuta. Wale wengine walikuwa na pesa ya kununua, wakakimbia sababu wanaona wanachelewa. Hivyo ndivyo wapendwa wanafanyanga. Nasema nimechelewa, anakimbia, anaenda kufanya mambo bila kuweka Mungu kwanza sababu amechelewa. Lakini nakuombea utakaa huu mwaka ukiwa loaded na nguvu za Bwana. Hautaenda utachukua hatua bila kuweka Mungu mbele. Kila siku kabla hujaianza unaitangazia Bwana amekupea mdomo wa tu command your day ili upate kuona ushindi mkubwa kwa hatima yako. Amen. Na kwa hivyo maandiko inasema hivi, akawaambia mtazunguka, hiyo ni maagizo, na mtazunguka mara 6 kila siku mkiwa mmenyamaza. Instruction number 1, hakuna kupiga kelele. Hawataenda wakisema huu mji Bwana ametupea, hamtakiona. Wamenyamaza kwa sababu ni maagizo ambao wamepewa. Pengine wengine wangeuliza, si Bwana tu ungefanya mara moja, mbona tuzunguke wiki nzima? Inaitwa kulipa gharama. Na ule mji yeye hukuwa mdogo, hata kama ulikuwa mdogo hukuwa kama ika, kulikuwa na kuzunguka tu. Tuseme ni mji hata wa Mombasa, hata tuseme ni hapa na Bamburi, kuzunguka huko lights hii mpaka hapa, tuseme tu ni barabara hii. Si jambo ambalo lilikuwa rahisi, lakini wakafanya, na ni watu wengi, more around 2 million plus. Na kwa hivyo wakajitahidi. Ambia ndugu yako na jirani yako kulipa gharama.
Huu mwezi na huu mwaka kuna mambo mengine Bwana amekupea, lakini hutafikia kwa urahisi. Kuna kulipa gharama, kuna kujitahidi. Ni kweli kutembea unachoka, lakini bado hiyo ndio sharti watembee. Ni kweli kufunga na kuomba si rahisi, lakini utajikaza kulingana na uwezo wako. Amen. Ni kweli kukesha, lakini nitajitahidi. Morning glory si rahisi, lakini nitajitahidi ili uweze kuona Bwana akikutendea. Haleluya. Na maandiko inatuambia wakazunguka wakiwa wamenyamaza sawasawa na maagizo ya Bwana. Na mimi nakuombea mwaka utajua mahali ambapo Bwana anataka unyamaze. Hautaenda ukiongea mahali ambapo si pa kuongea. Watu wengi they are bought their miracle sababu wanaiongea kabla. Kuna pastor alituambia hapa, hata kama unaenda ng'ambo, uposti ukifika huko usianze kuposti hata haujapewa visa. Sasa nikwambie, siku moja tulienda kuwinda na nikaambiwa hawa swara ni wajanja, wanaitwa lingilili. Kwa hivyo kaa hapo wakifika, sababu wanaangalianga mitego, kabla waangalie washtue waingie. Nikawaambia sawa. Mimi nikokaa pale kakande nikisaidi siku nikashtua kabla akajafika mahali ambapo akarudi. Kwa hivyo hiyo siku ikawa mbaya, lakini nakuombea hautafanya mistake, utavumilia mpaka uende wakati wa sawa, kwa sababu wakati mwingine tunafurahia sana, tunafanya mambo, unaongea wakati si wa kuongea. Utajua mahali ambapo ni pa kuchukua hatua gani huu mwaka wa 2026. Hautaenda nimekuonyesha yellow inaitwa ile orange, ile lights. Unajua nimepitia tu mambo. Siku nyingine nilienda nikiwa tu hapo zimesimama, nikaona wenzangu wamepita na bike na mimi nikawafuata, na kumbe hawajafuata sheria na mimi sijui. Nikiangalia gari ndio iko karibu kunigonga, nika accelerate mbele, siwezi nikaanguka mbaya. Nikiangalia askari ndio huyo anakuja kunishika. Nikawakisha nikakimbia zaidi. Sababu ya kwenda bila kufuata maagizo. Hautafuata jirani yako, utasikiza kutoka kwa Bwana mwaka huu ndio uende ufike salama. Akaambiwa mnyamaze, mzunguke mpaka wajua kama ingekuwa sahihi watu wangesema hii Joshua huyu pastor, unajua alikuwa ni pastor. Hii kuzunguka nayo itaishaje? Na wataanza kuongea sema, na hii mara sita mimi nimechoka. Lakini kuna kujitahidi. Wakati mwingine Mungu akipeana maagizo, hata wengine waseme tumuombee huyo pastor, hatujui atatupeleka wapi. Lakini kile Bwana alikuwa amesema, wakati mwingine ina sense, lakini ukifuata inaleta matokeo mazuri. Akaambiwa zunguka, instruction number 1. Na akaambiwa ikifika raundi ya 6, mimi mwenyewe Joshua anawaambia nitawapea nafasi ya kushout, kisha mtapaza sauti mpaka ukuta uanguke na kila mtu ataingililia mahali yuko. Sema amen.
Amen.
Na maandiko inasema kwamba walipozunguka mara ya saba, siku ya saba mara saba. Sorry. Na walipozunguka akawaambia kwamba wapase sauti kwa maana Bwana amewapea mji. Ni kitu inafanya. Tuko basi. Akawaambia wapase sauti kwa maana Bwana amewapa mji. Na wakapasa sauti, na maandiko inasema ukuta ukaanguka flat. Na ulipoanguka kila mtu akaingililia mahali ambapo alikuwa karibu. Sema amen. Ule ukuta ambao ulikuwa unaonekana kuwazuia, ule ukuta ambao ulionekana kana kwamba hauwezi ukawapea njia, ukaanguka na kila mtu akaingililia mahali ambapo alikuwa. Kila mara ukifuata maagizo ya Bwana, kuna mambo ambapo huzuia wapendwa, kuna mambo ambayo huzuia hatima za watu, lakini ukitembea kulingana na neno la Bwana, ukitazama kulitenda mia na mia, kuna mambo mengine hayatakuzuia huu mwaka. Nasema huu 2026 hautazuilika na zile gate. Maandiko yanasema malango yalikuwa yamefungwa tight ili wasipite.
Kuna malango ambao huzuia watu wasiingie, lakini huu mwaka wa 2026 Bwana ako na wewe, atakushika mkono kama vile alimshika King Cyrus, na atafanya malango yote ambayo yanazuia watu ya kupe njia. Kila malango ambao simama, mengine uyaoni yanakuwa spiritual. Acha nielezee. Zinaitwa Gates of Angels, chapter 24. Inaitwa malango ya milele yanazuia watu. Inaweza ikazuia jamii yako ama familia wengine umetoka unapata hakuna mtu aliwahi kuwa wa kufanikiwa. Hata mwenye amesoma zaidi hajaenda mbali. Wanang'ang'ana, lakini si watu hawana bidii. Kuna malango ambayo hayaonekani yanawazuia. Na wakati mwingine ikielezewa wapendwa hawaelewi. Inafanya hivi kazi. Kama vile sasa unaamini unapumua oxygen na uioni. Hayo malango yako hivyo. Ukijaribu kupiga hatua unabidika, unabidika, mwaka unaisha. Unaona hujaachieve much, utaenda mbali. Unaanzisha kitu haifiki. Kuna malango ambayo huzuia watu, lakini huu mwaka wa 26 hayatakuzuia, kwa maana utapambana na Bwana, ataenda mbele zako. Ukienda kulingana na maagizo ya Bwana yataanguka flat. Na zingine ni kuta, ukuta umewazuia na malango. Mungu akawaambia watu wanatarajia mpitie kwa malango, lakini nitafanya jambo jipya. Ambia jirani, jirani yangu, kile Bwana atafanya mwaka huu hakijawahi onekana kwa maisha yangu. Akawaambia I want to do it in a different, different fashion. Akawaambia zunguka. Wajua wakati wanazunguka pengine maadui waliwaona na wakasema wanatafuta kama kuna kamwanya wanaweza penya. Pengine waliwaona na wakasema utazunguka hapo sana, wanatafuta ngeti na hawatakupata. Pengine hatujui. Lakini ile fashion ambayo Bwana alikuwa anaipeana hata maadui wenyewe hawakujua, mpaka wakati Bwana akatimiza neno lake na wakaingia, na maandiko yanasema wakanyakua mji. Acha nikuonyeshe jambo. Joshua akawaambia hivi kwamba huu mji ambao umepokea kila kitu ambacho kiko pale, tuko chapter 6, chochote ambacho kiko pale, watu wake, wanyama, chochote kitauliwa na kuteketezwa na moto. Na akawaambia hivi, tuko verse 22. Verse 21 anasema, and they utterly destroyed all that was in the city. Acha tusome verse 8, acha tusome verse 18. Verse 17 nasema, and the city shall be accursed, even it and all that therein, to the Lord. Only Rahab the harlot shall live, she and all that are with her in the house. Then verse 22 nasema, and Joshua said unto the two men that had spied the country, go to the harlot's house and bring out whence the woman and all that she has, as you saw unto her. Akawaambia huu mji, Joshua anawapea maagizo mengine hapo. Huu mji ambao tumechukua wa Jericho, chochote ambacho kiko pale kimetiwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Na akawaambia hakuna kitu ambacho tutapokea kutoka pale, kila kitu chochote kiko pale kitateketezwa. Yule ambaye atahifadhika, akawaambia ni mtu mmoja ambaye anaitwa Rahab, ambaye alificha wale watu wawili, wale vijana ambao walienda kupeleleza mji. Na anawaambia kile kingine ambacho kitakuwa pale, fedha na dhahabu na vyombo vyote vya chuma, akawaambia vitawekwa kwa hazina ya Bwana. Na maandiko yanasema akatuma vijana wawili akawaambia wamwendee yule mama kahaba. Sikia huyu mama, maandiko yanasema Joshua siku moja akatuma vijana akawaambia waende wapeleleze nchi. Sasa nieleze vizuri. Huyu pastor akasema nataka nione vijana ambao ni utawatuma. Vijana sema amen. Sema amen vijana. Naomba Bwana atainua vijana ambao ni hodari, wale ambao watafanya kazi ya Bwana, wale ambao watakuwa tayari kwenda kwa sababu ya kazi ya Bwana. Unajua hii wakati nilikuwa kwa break, nilitembelea kanisa ingine nikapata Ibada yao vile zaidi huko vijana wamejaa, vijana tu asubuhi saa 3. Na mimi naomba the same even zaidi itafanyika hapa Nyali West. Iwe vijana tunaweza tukarauka saa 12, saa 2 tukajaa, si kuja mwisho, si kujikokota na bado tuko young na tukizeeka. Amen. Naomba Bwana atainua vijana ambao ni hodari, ambao watakuwa nasema niko tayari kwenda, ambao watakuwa nasema niko tayari kwenda kufanya evangelism, niko tayari kwenda kufanya hiyo kazi. Walikuwa wakati wa Petro ndio walizika yule Anania na Safira. Nakumbuka years back tunaenda kanisani, unakutana na vijana wanakimbia wakienda kanisani, amevua viatu sababu akikimbia na kiatu inaweza mwangusha. Zingine hatuko tunajua kutembea nazo. Kumbuka siku nyingine nilitembea more than 2 hours kwenda mission na kurudi masaa 2 usiku baada ya revivals. Kiatu yenyewe namba 45 nilikuwa nimepewa, ikaharibikia njiani na kwa bwana mawe na nikaenda hasara kubwa. Lakini haya majira Bwana inua watu ambao ni vijana wako na moto, ambao wanajua kuna mahali tunaenda na kuna mashetani ya kutuzuia na tutapambana. Hautakaa pale mpaka mambo yaharibike useme niko jobless. Job una create kwa maombi. Wakati hapo umejaa Mungu, kuna milango utafungua wewe mwenyewe. Naomba utategemea maombi ya wazazi, hata wewe ukiomba utakuwa ni added advantage. Naongea na vijana ndio nangojea mwenyewe. Utajikaza zaidi, au utaenda na normal status quo ile ambayo kama utahitaji kumwona Mungu ni gharama. Amen. Kwa hivyo maandiko inasema akawaambia chochote ambacho kiko pale ni cha kuharibiwa, na akatuma vijana wake, ambapo alisema nataka vijana wawili. Wakatokea wakamwambia tuko hapa pasta, tutume. Na wakaenda wakapeleleza nchi na wakarudi. Hawakurudi wakamwambia tumeona giants, walikuwa wameziona. Hawakurudi wakamwambia mahali tumeponea, tulikuwa tuliwe, tumepitishwa kwa ukuta. Wakamwelezea ile yote, lakini wakamwambia kile Bwana amesema, hiyo inaitwa imani kuu, ndicho tutafanya. Na Joshua akafurahia sababu ya vijana, ile ripoti walileta imani. Naomba Mungu atatuinua, atatujaza imani, hatutaona barrier mahali ambapo hapana barrier. Barrier zingine, vizuizi zingine huwa ni ovyo sana. Ukiapproach in the lens of God inakuwa ni kama huo ukuta wa Jericho. Watu wanaona ukuta, in fact inasema magari mawili yangepitana, lakini Mungu akiwaangalia anawaambia huu hata huu ukuta si wa kubomoa, ni wa kuzunguka tu. Maagizo. Amen. Maagizo. Na kwa hivyo vijana wakaleta ripoti na wanatumwa tena. Wamekuwa watiifu, obedient. Mpaka hapo wanaambiwa mwendee, sababu walipeleka ripoti ya imani. Na huyu mama pia alionyesha imani. Ukisoma Hebrews inasema by faith Rahab ndiye aliokolewa kwa the whole city sababu ya imani. Imani ni ngao, imani itakufanya uokolewe na kushika neno la Bwana na kuhifadhi. Revelation inasemaje? Verse 3, chapter 3 verse 8. Ukishika neno la Bwana, Isaac, hiyo kitu inafanya. Ukishika neno la Bwana kuna kitu Bwana anasema. Anasemaje? Tazama. Aha. Some pamoja. Hata kama uko na nguvu kidogo, bora umeshika neno la Bwana na hujalikana jina lake, anasema ameweka mlango mkubwa mbele yako ambao hakuna mwanadamu anaweza akaufunga. Sema amen. Naomba hii itakuwa sehemu yako kwamba huu mwaka wa 26 Bwana akaweke mlango mkubwa mbele yako ambao hakuna mtu ambaye ataweza kufunga, kwa maana utatembea na kulishika neno lake mia kwa mia. Hata kama unaonekana kwamba uko na nguvu kidogo, Bwana anasema ukiwa na nguvu zako kidogo hivi, mbele yako kuna mlango mkuu, hakuna ambaye anaweza akafunga. Bora ulishike neno, litafanya huu mlango ukae umefunguka. Hawa wapendwa, hata kama wanakaa hawana uwezo, hawana silaha, hawakupigana na silaha. Silaha yao ilikuwa ni neno ile alipewa. Hiyo ndio ilikuwa silaha kubwa, zile zingine zilikuwa ni second. Lakini sababu amelishika neno, akiendea huo mji anajua kuna neno ambayo inamwambia no man shall stand before you, ambayo inamwambia huu mji Bwana amekupea Jericho, anaenda na hilo neno, na wakati ametafakari na kuenda na hiyo imani, hawezi akashindwa, anapokea ushindi. Sema amen. Fuata maagizo, fuata maagizo. Kwa hivyo maandiko inasema hivi, sasa nikuonyeshe jambo. Mtu akifuata maagizo, kile ambacho anapokea, kile Bwana amempea, anakipokea kwa urahisi. Na kwa hivyo tunaambiwa kwamba huyu Akani, kuna mtu mmoja baada ya kuambia hivyo, ambapo chapter 8 inasema Joshua akatuma vijana wengine wakaenda wakamwambia, hapo kamji kanaitwa Ai ni kadogo, hata usipeane watu wote, peana watu 2,000 ama 3 wanatosha. Na akafurahia, alipowatuma wakashindwa. Na maandiko inasema akaanguka mbele za Bwana, na siku yote akalia usiku wote pale akimuomba Bwana, akimuuliza Bwana, mbona tumepitia haya? Jina lako litaibika. Mungu akamwambia Israel has sinned, Israeli wamekosa. Akamwambia they have trespassed. Na akamwambia kuna mtu akaenda akachunguza, akamwambia kuna watu, mtu amechukua vitu ambavyo ni accursed, ambavyo vimetiwa wakfu, ambavyo angefaa kuchukua. Na alipoanza, mara tu alipoanza wakamchukua ambaye anaitwa Akani. Na akaulizwa akasema, niliona inaitwa Babylonia garment, nguo tu kama ile Naamani alichukua. Ni Naamani ama ni Gehazi? Pale nyuma, sema amen. Akachukua vazi kama vile Gehazi, na akachukua dhahabu na fedha, na akaenda akachimbia chini. Hakuna mtu alijua. Mambo mengine tunafanya kwa siri, huenda mtu asijue, lakini kuna Mungu anajua. Nimekuja kukusaidia. Na kama kuna mambo ulifanya ya siri, Bwana akusamehe. Sema Baba, kwa jina la Yesu, unirehemu, unisamehe kabisa. Amen. Akachukua akaficha, hakuna mtu aliona. Na akakaa na siri yake akijua mimi niko tajiri. Lakini sikia neno la Bwana, huyu wengine wakitii, yeye ameamua kutotii. Bwana akamwambia Joshua, ile maombi unaomba siwezi nikayajibu mpaka huyo mtu mmalize. Na akamtolewa, akapatikana, akaelezea ziko wapi, zikaletwa, akapigwa mawe hapa, akaangamizwa yeye na watu wake, watoto wake, mifugo zake. Sikia, mambo mengine tunafanya, kila kitu tunafanya kwa ufalme, kiwe kizuri ama kiwe kibaya, huwa kinatuathiri sisi na jamii yetu na wale ambao wanahitajishwa na sisi. Amen. Naomba Bwana atatusaidia, tutakuwa kupanda mbegu nzuri wakati wote. Sema amen.
Amen.
Huyu kwa sababu nini imemfanya angamie? Kutotii neno la Bwana. Lakini angalia, wakati yeye ameamua kutotii, kuna wengine ambao wako pale wametii. Ukisoma ile verse tumesoma, verse 12 inasema hivi, chapter 1, kwamba akaongelesha three tribes, akawaambia nyinyi, Musa aliwapea nafasi huko, sikia. Iko interesting sitafika hapo, lakini kuna watu walimwambia Musa, wakamwambia sisi hiyo nchi ahadi hatutaki kwenda hapa, tumeridhika. Musa akawaambia ni sawa, kaeni hapo, lakini lazima mtapeleka ndugu zenu wavuke ng'ambo ya Yordani, mnamwapiganie, wakisettle ndio mtarudi. Wakamwambia tuko sawa. Na so wakati umefika, Joshua akawaamurisha. Maandiko inasema he commanded. Watu hawapendi kuamrishwa, lakini neno la Bwana is a command, ni amri.
Akawaambia vile Musa alisema, tunavuka kwa siku 3 na mnaenda. Wakamwambia tunaenda. Wakati na maandiko inasema wakaenda wakapigania ndugu zao, wakapigana mpaka wakadhibitika wote. Na kuna kitu ambacho inanifurahisha hapa. Maandiko inasema baada ya kupigania ndugu zao, Joshua akawaita akawabariki na akawaambia kwamba mmekuwa watiifu, mmepigania ndugu zenu. Na akawabariki akawaambia hata hamtarudi mikono mitupu, mtarudi mkiwa mmejaa. Sema amen. Mtu akiwa mtiifu ama akichukua nafasi ya kutii neno la Bwana, baraka kubwa zinamwandama. Sema amen. Ukitii neno la Bwana, mambo makubwa ambayo ni baraka zinakuandama. Wakati huyu anachukua vitu anaamua kutotii, wao hawakuchukua. Walikuwa tuko kwa agenda ya kuhakikisha kile tulisema tunatenda. Na baada ya pale Joshua anawabariki na anawatuma warudi wakiwa wamejaa. Sasa nikuambie jambo. Kwa ufalme wakati unatii the command ama neno la Bwana, kuna mambo mengine pengine hayatakufurahisha ama hayatakupendeza, lakini ni gharama ambayo tunalipa. Hallelujah. Isaiah 1:19 inasema, if you be willing and obedient, you shall eat the good of the land. Amen. Na so kwa ufalme ama katika mojawapo ya kutii neno la Bwana, kuna mengine utaambiwa ama kuna mengine Bwana atakushawishi, lakini iwe ni kama iko na uzito, lakini kuna nafasi yako ya kutii. Hawa wapendwa ni ufalme wa upendo. You have to show love. Kama utamuona Mungu, Mungu mwenyewe ni upendo. Amen. Na unaonyesha upendo kwa ndugu zako. Hawa wapendwa wakaambiwa you have to love your brother. Ambia jirani yako, jirani yangu, you have to be your brother's keeper. Cain akaulizwa na Mungu, where is your brother? Akamuuliza, am I my brother's keeper? Mwambie wewe ni mlinzi wangu. Kila mmoja hapa, you are either your brother's keeper or you are the brother to be kept. Amen. Na kama you are the brother to be kept, ni vizuri pia ukae kana kwamba ukuwe rahisi kuwa kept. Amen. Ukipigiwa ukitafuta unapatikana. Hallelujah. Kwa hivyo wakaambiwa you have to be your brother's keeper. Hawawezi wakaenda kupigana mkiwa mmesettle. Hakikisha wameshinda. Kuna wengine Bwana amekuinua ili uweze kuinua jamii ya kwenu. Na hii mwaka wa 26, 2026, Bwana naomba akakuwezeshe, akakupe uwezo wa ajabu. Sasa nimalizie mahali. Wajua Mungu akituma neno na watu wakitii, maandiko nasema walirudi wakiwa wamebeba, loaded with silver, with gold, with cattle, sababu walitii neno la Bwana, ambazo pengine hiyo inaitwa nyara ama the spoil. The spoil huwa inapatikana kwa wingi na kwa urahisi. The spoil, wajua kama wangekaa walishe zile zao, ng'ombe kwa mwaka inaweza ikazaa mara ngapi? Mara moja. Mara moja kwa mwaka mmoja, ama si rahisi, si ni kweli? Lakini ile spoil anachukua ana nyingi sababu ya kutii neno la Bwana ambayo iliongewa na mtumishi wa Bwana, the command. As we obey, tutaona baraka za Bwana kwa maisha yetu. Amen. Tukimtii Bwana tutaona baraka za ajabu. Acha nikuonyeshe jambo. Kile ambacho ningependa nikuonyeshe na nikufundishe njia moja ya kutii neno la Bwana. Kile ambacho kilisababisha huyu Akani aangamizwe, kile ambacho kutotii neno, mpaka Mungu akamwambia Joshua, umelala hapo umeomba, lakini maombi siwezi jibu. Hivyo ndio inatendekanga wakati mwingine kwa wapendwa. I regret to say this. Unapata watu, mtu wa Mungu ameomba hajapata matokeo, ameenda ameombewa, hakuna matokeo. Mtu asipotii neno la Bwana, First Samuel inasemaje? Sauli anamwambia hivi chapter 15 na chapter 16 verse 1. Anaambiwa, for how long will you mourn over Saul, seeing I have rejected him? Sababu amekataa neno langu, amekataa kulitii.
Mungu anasema amemkataa kuwa mfalme. Na anamwambia acha kuomba, unachoka bure. Hivyo ndio inatendeka watu wakikataa neno la Bwana ama walakia. We risk being rejected of the Lord. Lakini Mungu anasema tukimrudia anaturudia. Akawaambia Israeli, hata siko na nyinyi mpaka hii jambo lisuluhishwe, mpaka huyu Akani ondolewe. Wengine unaweza ukasema nimeombewa nafasi fulani hali unawataja sita. Ha, shida si pastors. Jioji. Amen. Na ukijioji, si ukijioji utamwambia Bwana nisamehe, na Bwana ni wa rehema, atakusamehe na atakusaidia, na kile ambacho umefikiria kinahitaji nguvu nyingi utaona kinaisha peke yake. Amen. Sema amen ya nguvu. Wengine Mungu shetani hujua ni mjanja. Anaonyeshanga watu kitu kama huyo Akani alionyeshwa akaambiwa, na hii Babilonia garment iko hivi utaiacha na hii pesa, akaingia kwa majaribu. Lakini hakuna majaribu ambayo itakuangukia uanguke. Wakati mwingine shetani analeta mtihani, anakuonyesha makosa ya watumishi wa Bwana na anakuingiza watu ambao wanaongelelea. Unapata watu ambao ni wa Mungu wameanza kuchangia, haswa vijana. Kwa tukisoma fasihi wakati mwingine walikuwa na niseme huo, lakini unapata kile ambacho mtu anaona kama ni light. Ni kweli wanaweza wakawa kwa makosa, lakini si nafasi yako ya kuingilia pale. Maandiko nasema amebarikiwa, Psalm 1:1, yule ambaye hatembei kwa shauri ya wasio wenye haki, wala asimami kwa njia ya wenye dhambi ama watendao uovu, wala hakai kwa vikao vya wale ambao ni wa mizaha, wale wa Amen. Huyo amebarikiwa. Kila mara ukijipata uko kwa vikao vya watu wa mizaha, wanacheza draft, wanaongea vitu, jiondoe pale haraka iwezekanavyo. Kwa maana yule ambaye amebarikiwa ni yule atembei kwa hizo vyote. Na maandiko yanasema is light in the Lord, anatafakari neno la Bwana mchana na usiku. Wewe unafikiri wale vijana walisema kiparangoto, unafikiri Elisha hakuwa na kiparangoto? Si alikuwa nacho? Na kwa nini walikufa? Si ni somo inatufundisha. Kwa hivyo mambo mengi, kimbia na leni yako. Jiepushe na hata ukiona, mwambie Bwana nisaidie na unipe hekima. Haleluya. Na ukienda hivyo utaona baraka za Bwana kwa maisha yako. Utaona Bwana anakuinua na anakutendea mambo makubwa. Sababu ya muda, acha niseme jambo hapo. Kwa hivyo wakaambiwa hivi kwamba hii mji ni iko na wakfu kwa Bwana. Kwa hivyo vile vitu viko hapa vyote ni vya Bwana. Na unajua hii inataka kufanana na nini? Inataka kufanana na Malachi. Malachi anasema hivi chapter 10 verse 6, I am the Lord, I do not change. Kwa hivyo yule Mungu ambaye alikuwa ndiye yuko na anasema hatabadilika. Na anaendelea pale anawaambia mmeniibia. Watu wakiibia watu kama Akani, huwa wanaingia kwa mambo mengine ambayo ni ya kustagnate. Na anawaambia mnaniibia kwa zaka na sadaka. Na anawaambia leteni yote, nami namwangalia kama sitafungua madirisha ya mbinguni. And pour blessing, mimine baraka mkose mahali pa kuziweka. Anataja baraka saba pale. Anasema hata uzao wa tumbo wako utabarikiwa, na anasema hata mimea yako haitatoa maua kabla ya wakati. Na anasema utabarikiwa zaidi kama taifa wote wa ulimwengu watakuita mbarikiwa kwa sababu ya kutii. Haleluya.
Amen.
Yesu akauliza watu wengine, Matthew 23:23, akawaita Wafarisayo, akawaambia nyinyi, aliwakemea lakini kwa njia moja aliwaexhort. Akawaambia mnatoa fungu la kumi kwa uaminifu zaidi, lakini mnaona kama ni jambo kubwa. Akawaambia hii ni kitu kidogo. Akawaambia mnatoa fungu la kumi la ndania, mnatoa la kitunguu na mnatoa pilipili pia. Anawaambia lakini kile mmepuuza, justice and mercy, haki na rehema. Akawaambia fanyeni zote, msiache hata moja. Kwa hivyo New Old Testament, huyu Mungu wa Old Testament ndio wa New Testament, abaliki. Na chapter 7 verse 8 of Hebrews anasema Hapa duniani wanadamu wa kawaida ambao wanakufa wanapokea fungu, lakini yule ambaye anaishi milele anaipokea mbinguni. Sema amen. Kwa hivyo huu mwaka usikubali upotoshwe na watu ambao wanakuambia kile ambacho unataka kusikia.
Amen.
Tafuta ukweli wa Bwana na uone baraka za Bwana kwa maisha yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mara nyingi tunajipata shetani ametuingiza kwa kamtego na tunajipata tumeondoka kwa njia za Bwana bila kujua, na tunaona kana kwamba tuko sawa, tunaona kama ni vitu tudogo, lakini tudogo tunatufungia baraka. Lakini huu mwaka wa 2026 Bwana atakuwezesha kwa njia ya ukuu. Bwana mwenyewe atakuinua viwango. Bwana mwenyewe atakupa nguvu na uwezo wa kushinda mambo yote. Haleluya. Atakuwezesha kufika mahali ambapo uwezo wako huwezi ukafika. Mbele yako ameweka milango ambayo ni mikubwa ambayo hakuna mwanadamu ataweza akaifunga. Haleluya. Haleluya. Nasema hata kama nguvu zako ni kidogo, hii kanisa anaiambia, najua nguvu zako ni kidogo, lakini mbele yako kuna mlango mkubwa. Mimi nakuambia huu mwaka utakuwa tofauti kwa maisha yako. Na mimi nikikuambia na wewe ujitahidi, utembee na hiyo imani, umwambie Bwana, huu mwaka neno lako ndio litatimia kwa maisha yangu. Sema amen. Umwambie Bwana, watu wakikusanyika kwa njia maandiko inasema hivi kwamba Deuteronomy, ukitii na kushika, you observe to do. Inasema hata adui akija kwa njia moja watatawanyika njia saba. Na mimi naomba hata huu mwaka kwamba watu wakiinuka kwa ajili yako kwa njia moja watatawanyika njia saba. Hata wakikusanyika kukuzima watatawanyika kwa njia saba. Wakikupangia kuanguka watapata umepita. Hata nguvu zote za giza ziungane ziseme utafanyika kitu, utafanyika kile Bwana alikuumba ufanyike mwaka huu. Ile ndoto ambazo umengojea miaka mingi. Sikia, hawa wapendwa walikuwa wamekaa miaka 40 wakiwa wamepewa nchi, lakini walikwama. Lakini a point in time ikafika, Bwana akawaambia nimewapa, na wakachukua nafasi. Na mimi nimekuja kuambia kile ambacho umengojea miaka mingi kinatendeka mwaka huu kwa jina la Yesu. Ile ndoto ambayo inakaa haina mfano, inakaa imefungikana, tazama Bwana amekupea mwangaza. Kwa hiyo project Bwana atakupea mwangaza, utaanzisha na utamalizia vizuri. Nasema huu mwaka umeuanzisha na utamalizia kwa ushindi mkubwa, utamalizia kwa furaha. Hata kama umeanzisha na kulia na mambo ambayo si mazuri, nasema utamaliza kwa ushindi wa Bwana, hautamaliza kwa uchungu. Kwa maana Bwana anasema ako na wewe, hata kuacha hata kupungukia mpaka mwisho wa dahari. Na hiyo ndio ahadi Yesu alitupea, akasema atakuwa na sisi. Lakini ili Bwana akuwe na wewe, na wewe kuna nafasi yako ya kulipa gharama, kumwambia Bwana niko hapa, Bwana usiniache, kumwambia Bwana enda nami, si nimeenda Bwana nifuate. Musa anasema kama uendi hauendi nasi, hatutoki hapa. Na wewe itakuwa sehemu yako, unamwambia Bwana, kabla sijatoka enda nami. Amen. Hallelujah. Maandiko inasema Bwana akasema niko na wewe, sitakuacha, sitakupungukia. Na akamwambia no man, no man shall able to stand before you all the days of your life. Nitakuwa na wewe mpaka mwisho wa dahari, nitakuwa na wewe. Na hiyo ndio neno la Bwana. Tusimame kwa miguu yetu kwako wewe. Bwana atakuwa na wewe mwaka. Chochote ambacho unahitaji utakipokea. Chochote ambacho umengojea kutoka kwa Bwana, chochote ambacho umetarajia huu mwaka, ni wewe uinue imani yako mpaka uone kikitendeka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ukanisaidie nikasimame imara, ukaniwezeshe kutenda neno lako kikamilifu, ukaniwezeshe huu mwaka kufanyika kile uliumba nifanyike, kufika hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema biashara yangu haitazuiwa na wachawi, jamii yangu haitapigwa na wachawi, nguvu za giza Asitakaribia hema langu. Sema huu mwaka wa 2026 sitazuilika, utakuwa ni mwaka wa kukubalika wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitaona baraka za Bwana. Sema mwangaza wa Bwana utakuwa mbele zangu mchana na usiku kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila madhabahu, kila malango ambao umenizuia miaka ambayo imepita, majira yako imekwisha na ninaingia majira mapya ya ushindi mkuu kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, utangaze mambo kwa maisha yako, umwambie Bwana, huu mwaka ni mwaka ambao unaokubalika wa Bwana, ni mwaka wa ushindi mkuu. Umwambie Bwana neno lake likatimia kwa maisha yako. Umwambie Bwana makahela tosi ya kandagadoza kapa ya kopohola telia lala ya izatebete katapata yolata kapa. Bwana, kila tawala zote, kila kuta zote ambazo zimetuzuia zianguke, falme zote ambazo hazionekani, ambazo zimezuia wapendwa, na zitangazia kuanguka, kuta zote zikaanguke in the mighty name of Jesus. Yekopa detia dokala badosa kataya, kila madhabahu Bwana, kila malango ya milele ambayo yamezuia watu na yatangazia yakafunguke. I command gates to open up in the name of Jesus. Malango ya hatima ifunguke katika jina la Yesu. Malango ya biashara funguka, malango ambayo yanazuia kufanikiwa na yaamrisha yakupee njia 2026 in the mighty name of Jesus. Oh, katamazoka litalota yokopa devya kalaba yezokopa takata. Hakuna ambaye atakuwa mnyonge, hakuna ambaye Bwana hatafika hatima yake. Tangaza jamii zikainuliwe, biashara ziinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Taaluma ziinuliwe, promotions in Jesus' mighty name. We give you glory, Lord. We give you honor, mighty God. Amashanda bazoka talalala yekopa teka teka takata okobya baloselelele. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni wa pekee, wewe ni Mungu mkuu, na kutukuza Bwana, ukatie kila mmoja nguvu, ukainua watu wako, wale wagonjwa watangaza uponyaji, wale ambao wamefungwa na tangaza kufunguliwa kwao, tangaza uhuru wao katika jina la Yesu Kristo. We give you glory, we give you honor. Oh, we praise you, Lord. Be lifted on high. Oh, be lifted on high. Oh, be lifted on high. Bwana ni asante.
You never leave me. You say that you won't forsake me. You walk beside me, and that is all that matters. You never leave me. You never leave me. You say that you won't forsake me. You walk beside me, and that is all that matters.
Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo mwaminifu, matendo yako ni makuu Bwana. Asante kwa huu mwaka, utatuacha, utatupungukia. Neno lako litatimia kwa kila mmoja, ile ahadi ambayo ulinena, hata wengine wakasahau miaka na miaka. Haya ni majira ikatendeke, naomba ikatendeke kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kuwa umesikia na umetenda, na kutukuza Bwana. Neno lako likazae matunda mafungu 100, nimekuomba kwa jina kuu la Yesu Kristo, na kutukuza na kuhimidi Mungu mkuu. Uko pale au hujaokoka, hujapeana maisha yako kwa Kristo, wewe unajua hata ukisikia hii neno na Bwana akuite leo, huwezi ukafika mbinguni. Nipenda niombe na wewe, ni siku yako ya wokovu. Hauwezi ukatoka kwa ibada na uende jehanamu. Uko pale hujaokoka, inua mkono wako nami nitaomba na wewe. Hujapeana maisha yako kwa Yesu Kristo, ama umerudi nyuma, leo ni siku yako ya wokovu. Uko pale hujaokoka, ningependa niombe na wewe. Uko pale hujaokoka. Amen. Kwa hapo uko mgonjwa ama uko na jambo unasema Bwana, ninahitaji Bwana ingilia hali yako, ningekupea nafasi. Kama uko pale uko mgonjwa, inua mkono wako, tutaomba pamoja. Amen. Asante Bwana kutukuza. Sifa zote ni zako Bwana. Uinuliwe na uhimidiwe. Naomba ukakutane na kila haja Bwana, haja ya mioyo ya watu wako.
Ukawatetee, ukawainua haya majira. Acha huu mwaka ukawa ni mwaka wa kitofauti kwa maisha yao. Asante kwa umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri, makofi ya shangwe, shangwe, shangwe. Sikia, sikia, kuna kitu Bwana amekutendea. Nasema kuna kitu Bwana ametenda kwa maisha yako. Huenda usisikie, huenda usifeel, lakini Bwana amekutendea jambo. Wakati alimuongelesha Mary malaika na akaamini neno, akasema ifanyike, akaamini neno. Alienda akamsalimia Elizabeth. Elizabeth akaanza kuongea in spirit, in tongues, na akamtambua akamwambia utakuwa wa kumzaa Mwokozi. Amen. Hakujua kama kuna kitu imetendeka. Na mimi nasema kuna kitu imetendeka kwa maisha yako. Kuna mambo utatenda yatendeke kwa wepesi na kwa urahisi, kwa sababu kitu imeumbika hata bila kujua, lakini utajua wakati wa kuisema ni lini. Hata huyu Mary hakwenda akisema, unaona hivi kama niko hapo niko mjue huyu ni Yesu nimebeba. Angeuliwa na Herod. Hata huyo Elizabeth alijificha hakwenda akisema. Kuna wakati wa kila jambo, na hiyo ndio Bwana ametusaidia. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri kabla tuingie. Amen, amen. Amen. Asante kwa Bwana wabariki. Tunaweza tukaketi. Nataka tuchukue sadaka zetu nzuri. Nataka tuchukue sadaka zetu nzuri. Na fungu letu la 10. Chukua fungu lako la 10. Take your time. Hata kama kuna mahali hujakuwa mwaminifu, tunaanza sasa hivi. Tutachukua moja ya kumwambia Bwana tusamee mahali ambapo tumefeli. Amen. Kwa maana Bwana ni wa rehema, tuonee wema. We are starting afresh. Huu mwaka hatutakubali vitu vidogo vidogo vituzuie ambavyo vinazuia neno la Bwana kutimia. Hata kama ni mtu mwaminifu, chukua moja. Tunachukua moja ya kurepent, kumwambia Bwana ni mwanzo mpya. Kama unalipa na M-Pesa 99 10 70, paybill 99 10 70, account into A Nyali West. Hapa Nyali West sisi wote tutakuwa watu wa kutoa fungu la 10. Sisi wote tutakuwa watu wa kutoa dhabihu na sadaka na seed. Na sisi wote we are one another's keeper. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hiyo ndio kanisa ya Bwana ya Kristo ambayo inaenda mbinguni. Inua sadaka yako mbele za Bwana na hiyo fungu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hii ni sadaka yangu na fungu langu. Nisamehe mahali ambapo sijakuwa mwaminifu. Kutoka siku ya leo Bwana, nimetubu, nisamehe na unisaidie nikawa mwaminifu. Usinihesabie dhambi Bwana, lakini unirehemu kwa jina la Yesu Kristo. Na nikitoa Bwana, ukanibariki zaidi. Kuanzia siku ya leo ukanisaidie nikawa mwaminifu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante, naomba ukabariki matoleo ya watu wako, ukapanue mipaka yao, pasiwe ambaye atakuwa maskini, pasiwe ambaye atapungukiwa. Ukawainue upeo na upeo, ukaongoze, wakaone utajiri ambao umefichwa, malango ambayo umewazuia hayatawazuia tena. Ni ukurasa mpya wa mwaka wa 26 utaonekana kwa maisha yao. Asante kwa umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Ningeomba kila mtu atajiletea dhabihu yake hapa kwa madhabahu. Jiletee.